Katika taarifa yetu kuu ni kwamba mvutano ulishuhudiwa katika bunge la kitaifa na lile la seneti baada ya wanachama wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kuchukua nafasi za walio wengi katika mabunge yote mawili kufuatia uamuzi wa mahakama kuu.
Viongozi hao wakiongozwa na Junet Mohammed katika bunge la kitaifa na mwenzake katika bunge la seneti Edwin Sifuna walisema hatua ya kuchukua nafasi za walio wengi ilikuwa halali baada ya mahakama kutangaza muungano huo kuwa wenye uwakilishi mkubwa bungeni.
Mtazamaji, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula tayari amekataa wito wa kumtaka aondoke na kumwachia naibu wake Gladys Boss Shollei wadhifa wake kufuatia uamuzi wa mahakama uliotilia shaka uwezo wake wa kuwa mwamuzi asiyeegemea upande wowote.
Mahakama Kuu ilitangaza muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kuwa wenye uwakilishi mkubwa katika bunge la kitaifa na kutoa uamuzi kwamba Wetangula alifaa kujiuzulu kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya baada ya kuchukua hatamu ya spika wa bunge la kitaifa.
Honorable Speaker, I beg to lay the following papers on the table of the House today, Tuesday, February 11th, 2024. 1, the Auditor General's report on...
Order. Order.
To what the court concluded, which is that the Azimio side is the majority.
That judgment does not cast aspersions on the speaker presiding on such proceedings.
For example, the argument that the speaker cannot be a member of a political party or be a political party leader is flawed.
Until the appeal overturns this matter, I shall be recognized as the majority leader of the Republic of Kenya.
The Honorable Junet Mohammed, in his nomination as the leader of minority, did submit a letter nominating him upon election by Azimio Coalition as a minority leader, signed by a paltry 80 members of the Azimio Coalition. Actually less than even what is provided for in our own standing orders, Honorable Speaker.
Even when I sat on the seat, it is very warm, Mr. Speaker, unlike mine, which was very cold, Mr. Speaker. I didn't know the seats of Parliament have different warmth, Mr. Speaker.
And first of all, maybe I can correct Honorable Junet. The court did not say that Azimio is the majority party. So you actually cannot be sitting on that seat. That is going to be determined by the Speaker.
Neither the court nor any other authority outside this chamber can make declarations that affect the conduct of business here except yourselves by voting and by the speaker giving you rulings.
But let's look at the implications of this decision, Honorable Speaker. What happens to what we've passed in the past 2 years? What happens to the right decisions that are leading this country in the past 2 years, Honorable Speaker?
There is this animal called also broad-based, Mr. Speaker. We want to broaden, deepen, and tighten this relationship, Mr. Speaker.
Kimani Ichung'wah.
Thank you.
Kimani Ichung'wah will speak.